Wadudu wasumbufu kwa binadamu kama nzi, mbu na wengineo wamekuwa ni chanzo cha magonjwa mbalimbali ambayo tayari yamejulikana na mengineyo kutojulikana, na kupelekea wanasayansi kuwa kazini kila siku kufanya juhudi za kubaini magonjwa hayo na kuyapatia ufumbuzi. Nayo taasisi ya utafiti ya afya ya binadamu Ifakara yenye makao yake mkoani Morogoro, kitengo maalum cha wadudu, kwa kushirikiana na shirika la utafiti la CSK limeungana pamoja kufanya utafiti ili kubaini aina ya wadudu wasumbufu wanaopatikana kwenye nyumba za asili na zile zilizojengwa kwa ajili ya kushiriki kwenye utafiti katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara kusini mwa Tanzania.
Ni kwamba mradi wetu unadili na magonjwa ambayo ni ambukizi, na magonjwa ambukizi hayawezi kutoka kwa mtu mmoja kwenda nyingine bila kutumia nyenzo, na nyenzo inaweza ikawa maji, ikawa hewa, ikawa wadudu. Lengo la sisi kutafuta wadudu ni kuangalia ile riski ya mtu au mtoto kupata ugonjwa kwa kupitia namba, kwa kuangalia namba ya wadudu tunaowapata kwenye nyumba hizi za mradi ukilinganisha na zile nyumba za tradition.
Tunakuwa tunaweka mtego wa mbu na inzi kwenye nyumba kama hii ndani ya wiki 7 mara moja, kwa sababu tunazunguka vijiji karibia 60 kwa huu mradi. Sasa tumeweka kazi zetu kwenye mfumo wa cluster kwa raundi, na sasa hivi tuko raundi ya 5 kwenye wiki ya 6.
Na hapa ni katika moja ya nyumba zinazoshiriki kwenye mradi ambapo zoezi la uteguaji wa mitego lilifanyika baada ya kutegwa saa 12 zilizopita. Mtego huu ni maalum kwa ajili ya kunasa mbu ambao huwekwa pembezoni mwa kitanda ambacho hulaliwa na watoto wanaoshiriki kwenye utafiti kwa kutumia upande wa miguuni, na katika utafiti wa nzi mitego yao hutegeshwa jikoni na chooni.
Huu ni mtego wa mbu ambao unaitwa ni CDC machine, ambao mtego kazi yake ni kukamata mbu, na mbu asilimia kubwa anafuata hiyo taa. Akifuata hiyo taa ndio anaweza kuingia kwenye huu mtego. Na mtego huo unategwa kuanzia saa 12:30 jioni na unateguliwa saa 12:30 asubuhi.
Baada ya kukusanywa kwa wadudu hao, hupelekwa maabara kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na utambuzi. Kadhalika, katika nyumba hizo huwekwa vifaa maalum vya kutambua hali ya hewa na kingine chenye uwezo wa kubaini muda gani milango inaachwa wazi au kufungwa. Wananchi wanasema utafiti huo kwao unasaidia kupunguza idadi ya wadudu kwenye makazi yao.
Hata unaweza ukalala bila neti, kwa sababu mbu akisha kuja pale kitandani na wanavutwa kwenye mtego, inakuwa wanaingia mle. Kwa hiyo inakuwa sisi hatung'ati na mbu.
Baada ya kuleta hii mitego, tunashukuru saizi mbu hawapatikani na tunalala tu kwa uzuri, watoto hawasumbuliwi malaria wala nini.
Pamoja na mambo mengine, lakini dhumuni kuu la kufanyika kwa utafiti huu ni kubaini idadi na taarifa za wadudu wasumbufu ambao ni kitisho cha magonjwa ya kuambukizwa kwenye jamii hizo.